Maisha yale wakati natumia madawa ya kulevya, sio? Da, yani yale maisha bwana, kitu ambacho nilichokifanya sitakisahau katika maisha yangu. Vipo vingi, lakini nitaeleza labda kama viwili hivi au vitatu, sio? Kitu cha kwanza, yani siku ambayo nilitaka kubadilisha mfumo wa kutumia madawa ya kulevya, nilikuwa navuta, nikaona kwamba sisikii uzuri, nikataka kujipiga sindano. Siku nilijipiga sindano mara yangu ya kwanza tu, basi nililala muda siku 3 sijaamka, sio kula, sio kunywa, sio kukoga, sio kufanya chochote. Kwa hiyo baada ya kupata fahamu, nikaa kama niko na maruerue, nikaona kwamba sindano kumbe sio issue, sio imenipotezea muda, yani siku 3 mzima mimi nimelala. Ndio nikaacha hicho kitu, kwanza sitakisahau.
Ujana wangu umepotea kama moshi, kama moshi.
Kitu cha pili ambacho sitakisahau katika utumiaji wangu wa madawa ni kudhalilika, sio hadhi yangu, yani self esteem yangu mimi ilishuka tofauti na nilivyokuwa sijatumia madawa, kwa sababu nilipokuwa sijatumia madawa nilikuwa mtu ambaye na niko na respect na watu walikuwa wanani respect, nilikuwa naheshimika kiasi fulani, nilikuwa niko mdogo lakini nilikuwa watu wote wananifahamu, wananijua, mpaka watu wengine walikuwa wanadiriki kuamini kwamba mimi nilikuwa natoka zangu mbele mpaka nikaja zangu Afrika. Lakini yani self esteem yangu ilikuja low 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 zaidi, sio sababu ilifika kipindi mpaka kwamba nabeba mzigo nimpelekee mtu mmoja sehemu moja kwenda sehemu nyingine ili niweze kupata mahitaji yangu. Kwa hiyo kitu hicho, ile kudhalilika, kuvunjika heshima yangu sitasahau katika maisha yangu, na yote najua sababu ilikuwa utumiaji wangu wa madawa ya kulevya ndio ilisababisha mpaka nikafika kudhalilika, sio? Na kitu cha tatu vile vile ilikuwa katika utumiaji wangu wa madawa, sitakisahau mpaka leo nakaa nakikumbuka, kwamba nitazungumzia cha A na B, yani cha tatu, kwamba nilifika nikalala nje ya nyumba. Nikaa nalala nje ya nyumba, sio? Yani home si ndo nikiingia nachukua vitu, kwa hiyo watu siwezi kuingia nyumbani, watu wananizuia nini. Kwa hiyo ilikuwa naishia nje ya nyumba, siruhusi kuingia nyumbani. Alafu B, nakumbuka siku moja mamangu aliniambia nikija nikifa, yani akifa yeye, basi jeneza lake nisije nikaligusa hata hivi, sio? Na akiligusa basi hayuko razi na mimi duniani mpaka ahera, kama sijataka kuacha kutumia madawa. Kitu hicho ndo kinaniumiza sana. Sema mzee nimeshamzika, amebakia huyu mmoja. Huyu mmoja naye ananiambia akifa jeneza lake nisiliguse, bora nikifa mimi basi labda huyu kama anavyosema atanifukia. Lakini je, amekufa yeye, je mimi nitamzika nani? Nani nitakuwa mgeni wa nani duniani? Kwa hiyo hivyo vitu sitavisahau katika maisha yangu, na ndio vinanipa wake up call ya kuendelea kubaki hivi, yani kuishi bila kutumia madawa yote, sio kwa sababu naamini nikitumia madawa mimi sasa hivi nakufa, sio? Hii Sober House tumekuja special, yani maksudi kwa ajili ya watu wa kanda ya Ziwa pamoja na mikoa ya jirani ya kanda ya Ziwa kama Shinyanga, Kahama, wapi, shona.